Kwa makusudi katika kipindi cha karibuni hiki, pengine wanaofuatilia wanaweza wakaona mbona shekhe anarudia rudia sana somo hili la dini. Dini ni nini? Pengine unaweza ukaona kwani hatujui dini mpaka leo, kila siku tunakuwa dini dini dini. Ni makusudi kweli kwamba kuna vitu vinaweza vikapandikizwa katika maisha mpaka tukawa tunakwenda na mazoea mpaka tukapoteza uhalisia. Kwa hiyo tunapokumbushana tunataka kurudishana kwenye uhalisia, kila mmoja awe yuko makini na kukifahamu hivyo na kukifanyia kazi. Tusibakie tumepandikizwa fikra mpaka umetolewa kwenye lengo kabisa, lakini unajiona uko kwenye usahihi, kumbe sivyo. Ndio maana narudia sana kufundisha au kukumbusha mafuhumu hii ya dini, halafu kila mmoja awe anajipima, na mimi nimo katika dini ipi sasa kama ni dini? Hivyo tuwe tuko hadhir, tunakumbushana tu, si kwamba kuna jipya, hamna jipya, ni kukumbushana tu. Kila mmoja atajipima, nilikuwa nakwenda vipi, ndivyo au sivyo? Basi ni hilo. Ndugu zangu, tunapozungumzia dini, dini kwa kawaida ni utaratibu wa maisha ya jamii fulani walioafikiana, na hivyo hiyo kwao dini, wakiwa wana utaratibu wa maisha ndio wanaishi hivyo, huo ndio mpango wao, hiyo ndio dini yao. Na Allah alilidhihirisha hili kilugha, manake neno dini, akamwambia Mtume awaambie wale waliokuwa wamepinga utaratibu wa Mungu, akawaambia, waambie lakum dinukum waliya dini, nyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Manake mna utaratibu wa maisha mliojichagulia na mimi ninao wa kwangu ambao Mungu ndio alionichagulia. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa na utaratibu hata kama ni wa uhalifu, lakini ndio wanaishi kwa taratibu hizo. Hiyo ni dini kwao, mila yao ndio hivyo, ni dini yao. Sasa kukubalika kwa Allah au kutokukubalika ni habari nyingine. Sasa tukirudi sasa kwa mafuhumu hii tunaoikusudia sisi mpaka tukasema mi Muislamu, dini yangu ni Muislamu. Ehe, kwa mafuhumu hii ya Uislamu sasa dini ni nini? Dini ni utaratibu anaouridhia Allah wa maisha, utaratibu kamili wa maisha ambao Allah anauridhia. Hiyo ndio dini kwetu sisi. Sasa pale unaposema na mimi nina dini yangu, dini yako ipi? Muislamu. Ehe, ni utaratibu wa maisha unaoishi nao wa Uislamu anaoridhia Allah. Ikiwa ndivyo, basi kweli una dini wewe. Ikiwa ni dini tu kwamba nimezaliwa babangu Muislamu, mamangu Muislamu, ni jina kumbe. Mimi bwana nyumbani kwetu ukifika unakuta Ayatul Kursi zimebandikwa ukutani, nyumba yetu ya Kiislamu. Aha, kwa kuwa kuna Ayatul Kursi ziko ukutani zinasomwa, zipo ukutani. Hata babangu walikuwa akitembea ndani ya gari, kuna stika imeandikwa Ayatul Kursi imo ndani ya gari. Sisi bwana ni Waislamu. Ayatul Kursi inapepea ndani ya gari, lakini we kuisoma hujui. Kwa hiyo we Muislamu au kuna nembo fulani ya Uislamu? Hapo ni nembo ya Uislamu, sawa sawa, eh? Kwa hiyo utaratibu kamili wa maisha ambao Allah anauridhia, hiyo ndio dini ya Uislamu. Tuko vizuri mpaka hapo kwenye kufafanua dini? Haya, ndugu zangu, kwenye hili ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara anatuambia hivi, aya 208, ya ayyuhalladhina amanu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, nyi mliokwisha tangaza imani mkaamini kuwa kuna Mungu mmoja Allah, mkaamini kwamba Muhammad ni Rasulullah, mkaamini kuna kufufuliwa na kulipwa, mmeamini.
Udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye taratibu za Uislamu zote. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shetani. Ingieni kwenye taratibu zote za Uislamu, sheria zote za Allah za Uislamu. Si mmeamini? Ingieni hivyo zote, tekelezeni, msifuate nyayo za shetani. Shetani kwenu ni adui, msifuate. Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia. Ndugu zangu, nikianza sasa kwenye maudhui hii ya dini na utaratibu kamili wa Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka, akaweka hizo sheria za dini, yani tuwe tunamwabudu Allah masaa 24. Sawa sawa. Tufahamu kwamba huyu mwanadamu ambaye ndio mimi na wewe ni kiumbe aliyepandishwa daraja namba 1 na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sisi wanadamu kwa mapenzi yake Allah alituweka daraja ya juu sana kwa takrima yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili tulilipata baada ya kazi fulani tuliyoipokea kwa Allah huko nyuma huko katika viumbe vya Allah, katika kuumbwa kwetu huko nyuma huko. Unaweza ukasema hata mimi nilikuwepo. Ulikuwepo namna gani? Ulikuwepo anajua Mungu, lakini ulikuwepo na mimi nilikuwepo, sote tulikuwepo. Surat Al-Ahzab inaturekodia aya ya 72. Allah anasema hivi: inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Onyesha amana ambayo Allah anasema hii nataka ibebwe na viumbe. Tukaionyesha amana, tukaionyesha ardhi kwa ujumla wake na milima. Allah ametaja ardhi kwa ujumla kwanza, alafu akatutajia kitu kimoja, milima mnavyoiona mikubwa kwenye ardhi, nayo ikashirikishwa kuonyeshwa amana. Yaani kama vile Allah alikuwa ameweka showroom yake, akaileta amana akaionyesha pale, akaiambia mbingu, mnaiona hiyo? Ndiyo. Hii amana hii mimi nataka muibebe nyinyi, muitekeleze, na mkiibeba kisawasawa kuna malipo haya, mkishindwa kuibeba sawasawa kuna adhabu hii. Sasa kwa kuwa ni chaguo, bado wamepewa ni chaguo, viumbe wenzetu walipoambiwa hivyo wakakagua amana, wakaikagua vizuri, wakaiona da, ni mzigo mkubwa unataka kutekelezwa kisawasawa, tunapenda kufanya, lakini tukishindwa makosa, adhabu hii. Wakamwambia Allah, ya Rabbi, ina uzito hii. Allah akaturikodia akasema, fa abaina an yahmilnaha, wakawa wamekataa kuchukua, kwa sababu wamepewa uwezo wa kuchagua kipindi hicho, kwamba mfanye hivi mlipo hivi, mkiwa hamwezi basi. Wakasema ya Rabbi, sisi imetushinda hii. Wakapata woga wa kuichukua, wa ashfaqna minha. Allah anasema kwa upande wa pili akamleta mwanadamu kwenye sehemu ile ile. Mwanadamu naye akaonyeshwa, umeiona amana hii? Ndiyo ya Rabbi, napenda hii uifanyie kazi. Ukiifanyia kazi malipo haya, ukishindwa lakini adhabu hii. Akasema ya Rabbi, mwanadamu akasema ya Rabbi, kwa kuwa wewe unapenda mimi nifanyie kazi hii, mimi nabeba. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyoitikia. Ndio mimi na wewe siku hiyo tulipoonyeshwa tuliitikia hivyo. Hatukusema nikishindwa itakuwaje. Allah akarekodi maneno haya akasema, wahamalaha al-insan, wahamalaha al-insan. Mwanadamu alipoonyeshwa tu kwa kuona kwamba Allah anapenda mimi nibebe amana, akasema nabeba ya Rabbi. Tuko vizuri? Kwa sababu hiyo ya kule kukubali kubeba, pamoja na kuwa ni nzito, lakini tukakubali, Allah akampa takrima mwanadamu kumfanya kiumbe bora sana Kwa kukubali kubeba amana yangu. Nilimpa choice, iangalie ikoje, akasema ya Rabbi, mimi kwa kuwa unataka mimi nabeba. Huko kwenye utekelezaji sasa tukagawanyika baada ya kukubali. Wako waliokubali na wakatekeleza kisawasawa pamoja na udhaifu wao, udhaifu wa kibinadamu, maanake tumeumbwa tuna matamanio, tunakwenda ovyo, tunateleza, tunakosea, lakini watu walikubali na wakaamua kutekeleza. Allah akatupokea hivyo hivyo na mapungufu yetu pindi tumekubali kutekeleza. Wengine wakamdanganya Mungu eti amekubali tu lakini mimi sitekelezi bwana. Allah naye akamwekea fungu lake mtu wa namna hiyo, akaturikodia. Waliokubali Allah subhanahu wa ta'ala akawekea fungu maalum, na walioonyesha unafiki na ukafiri kupinga akawekea fungu maalum. Liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat. Allah basi akaweka adhabu kwa wanafiki wanaume na wanawake na washirikina wanaume na wanawake. Wamekubali kubeba amana halafu wakamshirikisha Allah. Wamekubali kubeba amana wakamdanganya Allah eti. Wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat. Allah akaweka kuwapokea waumini wanaume na wanawake pamoja na mapungufu yao. Jamani, sisi tunaweza kumwabudu Mungu kisawasawa ilivyo, hatukosei? Tunakosea, hatukosei? Lakini siku unaorudi kwa Allah tu ukimwambia Allah, ya Rabbi nimekosea nisamehe, Allah pale pale anafuta daftari lote lililopita, anakuanzia daftari jipya. Ni takrima, sio takrima hii? Takrima kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatumuongezei kitu sisi Allah. Unapojikuta umemwabudu Allah vizuri, wala usione kwamba labda umemfanyia jambo kubwa sana Mungu, umemuongezea. Hivyo tukimuitikia Allah, tusimuitikie kwamba hii kazi mimi nafanya tu. Fanya huku ukishukuru kwamba we umepata taufiki ya kutekeleza. Umebahatika, umeamka alfajiri, umekuja kuswali, mshukuru Allah, ya Rabbi, katika viumbe wengi hawakupata fursa hii, mimi nimepata. Na kushukuru ya Rabbi kunipa taufiki hii mimi mpaka nikaja nikasujudu kwa ajili yako. Ya Rabbi, niongoze na nyingine niweze kutekeleza vizuri. Tuwe hivyo ndugu zangu. Allah akatupa takrima kubwa kwa kule kukubali kubeba amana, akaturikodia hilo kwenye Qur'ani, Surat al-Isra aya ya 70, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, kwa hakika tulimkirimu mwanadamu tukampa takrima kubwa sana kwa kukubali kubeba amana, tukawabeba wanadamu nchi kavu na baharini. Allah anasema akatubeba. Hiyo ni takrima, sio takrima? Alikuwa hawezi kusema nikawaumba viumbe wangu wakambeba, nikaumba punda, farasi, ngamia wakambeba mwanadamu. Akasema tukambeba mwanadamu, tukawabeba wanadamu. Takrima kubwa sana. Yaani Allah anasema nimekubeba wewe. Sasa ukifikiria umebebwa na Allah halafu wewe umebweteka kwenye kubebwa, unakuwaje? Kwa nini huwi na heshima kwa aliyekubeba? Sieleweki. Naeleweka? Tuwe na heshima na yale matamshi Allah aliyoyaleta kwetu. Tukawabeba wanadamu nchi kavu na baharini. Hivi vitu vyote ametutengenezea yeye, lakini bado anasema tukawabeba. Warazaqnahum min at-tayyibat, tukawapa na tayyibat, vitu vizuri vizuri tukawaruzuku. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukawafadhilisha wanadamu kuliko viumbe wengi kwa fadhila nyingi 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 nyingi. Yani viumbe wengi sisi tumewashinda, tumepewa fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa fadhila kubwa sana kutupa akili ya kuchagua na kutupa utashi wa kufanya na uwezo wa kufanya na kuacha. Unachagua unalotaka, halafu unaweza kufanya na kuacha. Tuko vizuri? Umechagua mwenyewe unalotaka na uwezo wa kufanya na kuacha tunao. Simba hayuko hivyo. Malaika pia hayuko hivyo.
Malaika alivyoumbwa hana namna ya choice, hawezi kufanya vingine, yuko hivyo hivyo. Na simba ni hivyo hivyo, na wanyama kwa jumla. Lakini wewe na mimi unachagua. Leo nataka kula mboga bila ya kupika, unakula uli? Leo napika. Na mwingine namuua huyu mnyama, sichinji. Anamuua hamuui? Anamuua tu. Nataka nionyeshe miujiza yangu leo, nina uwezo. We mbuzi we, nimeambiwa nikuchinje, sikuchinji. Anamuua na mkuki, anafanya ushirikina. Ameweza hakuweza? Mwingine hapana, Mungu ameniamrisha nichinje hivi alafu nile, nichinje kwa jina lake. Ameweza hakuweza? Tukapewa na uwezo wa kuchagua. Tukapewa takrima hiyo ya akili, ya uwezo wa kutambua kheri na shari na kufanya kile tunachotaka kufanya. Sasa baada ya kuwa tumekabidhiwa vitu hivi, takrima kubwa hii, Allah akatubainia kwa nini nimekuumbeni, lengo la kuwaumba ni nini. Ukiwa ni msafiri umefika barabarani, hujui hata unakokwenda, mtihani, ndivyo sivyo? Umefika unapanda gari inayokwenda huko, inakwenda huko. Mimi nitapanda yoyote tu. Ukiwa unapanda yoyote utakwenda popote, sharti ujue unakokwenda. Allah akatuambia kabisa, nimekuleteni duniani kwa kazi gani? Akaturekodia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Suratu Dhariyati aya 56. Sikuumba majini na wanadamu ila wanitumikie tu bas. Yaabuduni. Tunaposema waniabudu, akili inakwenda waswali, wafunge masaa 24 wanitumikie, ndio kuniabudu. Sawa, waniabudu tu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sihitaji wanipe chochote mimi manufaa yote, wala sitaki wanipe chakula, mimi nataka wanitumikie basi. Ametubainia lengo. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alipokwisha tuumba, ametupenda kwa kuitikia amana ile aliyotuagiza, akatubainia lengo ni kwamba anataka tumtumikie. Allah subhanahu wa ta'ala akajitambulisha kwetu ili tuweze kumtumikia huku tukiwa tunampenda, tunaridhika kutumika na tunamuogopa. Tuko vizuri? Tuwe tunaridhika kwa sababu tumeonyeshwa neema alizotutambulisha, tuwe tunamuogopa kwa sababu tumeziona nguvu alizonazo. Vyote viwili. Nikupeni mfano. Unajua kama umepewa oda, amri fulani, halafu aliyekupa amri wala humjui kamwe, pengine inawezekana hata kutekeleza ikawa unapwaya pwaya, si ndio eh? Na ukishamjua ukamuona, huyu ananipa mimi amri kama nani yeye, pia unaweza ukapwaya hivyo hivyo. Lakini ukishamjua na uwezo alionao kutekeleza amri kunakuwa kuko vizuri, ndivyo sivyo? Hapa akiingia dogo mmoja hapa msikitini hapa ameshika fimbo, akakwambia tokeni nyote, tokeni nje wote. Mnamwangalia tu mnacheka, huyu jamaa vipi? Tutoke namna gani? Ndivyo sivyo? Kwa sababu mmeshamuona huyu dogo na fimbo anatutishia fimbo sisi. Lakini mnamuona jamaa anapanda kule, komando mmoja amevaa combat kamili, ameingia na mabuti yake ajali humu msikitini, ameshika SMG, mnaijua ni kitu gani kile alichokishika. Amefika mpaka pale, kwanza anakuangalieni namna hii, alafu mkasikia anafanya kaka kaka kaka, Alafu anasema sitaki kuona mtu hapa, sirudii mara ya pili. Nafikiri tutashindana kutafuta pa kutokea, tutashindana pa kutokea hapo, ndivyo sivyo? Sirudii mara ya pili, sitaki kuona mtu hapa, hata kama swala ingekuwa inakimiwa hapa tungepandana hapa. Yaani unamuona kwanza anapanda kwa kujiona, hana wasiwasi na mabuti. Badala ya kumwambia bwana, mbona unaingia na viatu? Anasema nimesema sitaki kuona mtu, kaka kaka kaka. Akapiga mbili juu. Unasikia mashine yenyewe inatoka kaka. Ah! Hamna mtu msikitini. Kwa nini? Amejitambulisha na umemjua nguvu zake, si ndio eh? Allah alipokwisha tupa ile kutufahamisha lengo la kutuumba, akajitambulisha kwetu. Sikiliza alivyojitambulisha, ili tuweze kumwabudu tukiwa tumeridhika kwa neema zake, Tuweze kumwabudu tukiwa tunamuogopa, tukiangalia uwezo wake na mipango yake. Kwenye Suratu Talaq aya ya 12 anasema hivi: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba. Anajitambulisha uwezo hapo. Wewe unavyojua ukiangalia mbingu unajua pale blue ile ndio mbingu. Unaambiwa hujafika vizuri, ziko saba. Hii saba vipi? Unaambiwa space hii ulionayo hapa mpaka pale unapopaona, halafu iko ya pili, halafu ndio ufike tena kwenye mbingu ya pili. Kuna na space nyingine tena ufike ya tatu, ya tena ufike ya nne, nafasi tena nyingine ufike ya tano, hivyo ya sita na ya saba, ziko saba. Ya Rabbi, mbona kichwa changu kinashindwa kufika huko? Shauri yako, lakini umeshaambiwa. Allah amejitambulisha hivyo. Wa minal ardi mithlahunna, akaturudisha chini kidogo. Ardhi tumeijua jua kidogo, tukajua hiki kaduara kamoja hiki watu wanakizunguka kwa mandege makubwa yale maroket na nini, japo kwa siku ngapi hizo wanazojua. Hiyo huo udogo unaambiwa ziko saba. Pale kwenye saba napo kichwa kitachanganyika. Wa minal ardi mithlahunna, na kwenye ardhi nako mfano wa hivyo. Sikiliza maneno yanayofuata. Yatanazzalu al-amru bainahunna, zinashuka amri zake katika hizo mbingu saba na ardhi saba. Taswira ya haraka haraka tu hiyo. Zinashuka amri zake mote humo. Amri zisingeshuka ila ni kwamba kuna viumbe humo wanaopewa amri hizo, ndivyo sivyo? Mote humo kuna viumbe vyake anawapa amri. Subhanallah, mote mna viumbe ndiyo. Sikiliza maneno yanayofuata alafu tutafafanua. Litaalamu, nimekwambieni hayo ili mjue, ili mjue nyinyi, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah ana uwezo juu ya kila kitu. Akili yako bado inachanga. Allah huyo huyo qad ahata bikulli shay'in ilma, kimezunguka kila kitu kukijua, elimu yake imekizunguka kila kitu. Katika hivyo hao viumbe waliomo humo anawajua wote anapowapa amri zao zake. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyojitambulisha. Subhanallah, yatanazzalu al-amru bainahunna, amri zinashuka katika mbingu saba zote na ardhi saba zote. Maanake kuna viumbe wake, ndivyo sivyo? Wengi tu Wote anaongea nao, anafikisha ujumbe kwao na anawajua wote kuwajua. Sikiliza Mungu anavyotujua vizuri. Sura nyingine akasema hivi, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, Allah ana funguo za vitu vilivyojificha, hakuna anayejua funguo hizo wala kuvijua vitu hivyo ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, hapo anazionea huruma akili akazisogezea kidogo. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, anajua vyote vilivyomo nchi kavu na vilivyomo baharini, vyote anavijua vizuri sana. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani lolote linalodondoka wakati wowote pahali popote ila ana habari nalo, analijua. Akili hapo imeonewa huruma, imesogezewa vitu karibu. Jani lolote pahali popote kwenye mti wowote duniani linadondoka saa yoyote, Allah ana habari nalo. Hebu fikiria kidogo, tuliza akili kidogo. Hapo ukikaa saa hizi kuna majani mangapi yanadondoka ya miti kila pahali kwenye tofauti za dunia hizi, na upepo unavuma sehemu, majani yanadondoka tu saa zote, pigwa na upepo anakwenda huko. Anasema halidondoki lolote ila ana habari nalo. Wala habatin fi dhulumati al-ardi, wala punje yoyote iliyoko katika giza la ardhi, time yoyote, pahali popote, ila anaijua, ana habari nayo. Wala ratbin, wala kitu kibichi chochote pahali popote kilipo anakijua, ana habari nayo. Wala yabisin, wala kikavu chochote time yoyote, Illa fi kitabi mubin, ila vyote vimeandikwa tena kwenye maandiko bayana. Sio kwamba ameandika kwa kubabaisha, vimeandikwa vinaonekana, sio kama vinajiendea. Kilishaandikwa hiyo vitadondoka saa ngapi, siku gani, tarehe gani. Pumzi zako unazovuta saa hizi zilikwishaandikwa, na hapo ulipo umebakisha ngapi zinajulikana. Malakul mauti anakuangalia umebakisha sekunde ngapi, siku ngapi, wapi utakufa, pia ana habari, anakuona zile hatua zako unazotembea, anajua huyu zunguka zunguka yote, atapita hapa, atapita hapa, alafu atakwenda hapa hapa hapa, ziliandikwa. Alafu anafika hapa anajifanya mjanja, kumbe mimi ndo nachukua roho hapa. Tuko vizuri jamani? Huyo ndio Mungu anajitambulisha namna hiyo, ili tukimwabudu tuwe tunamwabudu tunamjua ni nani tunayemwabudu, anatupa amri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Allah kitu cha kwanza alichokiumba ni kalamu, na alipoiumba akaiambia andika. Kalamu ikasema, ya Rabbi, niandike nini? Basi wakati inauliza niandike nini, fajara fi tilka saa, vikawa vinapita. Wakati huo ilipouliza vitu vinapita, ma huwa kainun, vyote ambavyo vitakuwekwa katika ulimwengu, ila qiyami saa, mpaka siku kiyama kisimama. Vilipopita kalamu ikawa inaandika vyote, inaandika vitu vinapita, Mungu anavipitisha kwenye skrini anayoijua mwenyewe. Kalamu ikaviandika vyote kwenye Lauhil Mahfudh, vyote vikaandikwa kabisa. Kazi iliyopo sasa hivi Allah ni kuvionyesha hivyo vitu tu katika hatua zile zinazopitia. Wewe ulikwisha andikwa utapita hatua gani, sasa hivi ndio unapitia kwenye zile hatua tangu kuzaliwa, unakanyaga wapi, utakanyaga wapi, mpaka ufike wapi, mpaka ufe. Hivyo ndivyo Allah anavyotujua vizuri, akajitambulisha kabisa, ili tumwabudu tukiwa tumeridhika na huku tunamuogopa nguvu zake alizonazo na tunampenda kwa neema anazotufanyia. Tuko vizuri jamani? Au mmesinzia? Tuko pamoja? Allah ndivyo alivyojitambulisha hivyo. Jamani, Allah anajua kila kitu katika mambo yetu na ya kila kitu, na viumbe wake ambao yatanazzalu al-amru bainahunna, amri zinashuka kati yao ni wengi kweli, wengi sana, wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alionyeshwa viumbe wanapita wanaingia kwenye nyumba moja, Baitul Maamur, viumbe wengi kweli wanaingia. Akauliza Jibril, nini hawa? Akaambiwa hawa ni malaika na idadi yao ni 70,000 ndio wanaingia kwa siku ya leo hapa. Hii nyumba imeumbwa zamani sana, tangu ilipoumbwa kila siku moja wanaingia 70,000, hawatorudia mara ya pili. Tangu ilipoumbwa. Sisi hatujaumbwa kabisa siku hizo bado kabisa, tangu ilipoumbwa kila siku wanaingia 70,000, hawatorudia mara ya pili. Wako wapi huko wanakotokea? Je, wakiingia wanabaki humu humu, hii nyumba ni kubwa hawajai, au wanatoka wanakwenda upande wa pili? Huko wanakokwenda ni wapi nako hakujai? 70,000 kila siku wanaingia. Yatanazzalu al-amru bainahunna, amri za Allah zinashuka kwa wote hao. Maneno ya Allah, Allah alivyozungumza jinsi yalivyo mengi sana, miti yote ya dunia ingegeuzwa kalamu na bahari saba zikaandikwa, ikawa ni wino wa kuandikia, na zikaongezwa nyingine tena, bado maneno ya Allah yangeendelea kuwa yapo, hayajakwisha. Bahari zote zimekauka, zimekwisha. Huyu Mungu ndio mwenye uwezo mkubwa namna hiyo, akatupa sisi taswira, ametuumba tumtumikie. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sawa sawa. Sasa Allah huyu alipotupa hii rehma kubwa sisi na akili ya kuweza kuchambua mambo, na ametutaka tumtumikie, akatuonyesha sasa ibada anazozitaka. Kuna ibada akazigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza la ibada Ni ibada ambazo ni nembo maalum zinaonekana hizi hapa tano za Uislamu. Sawa? Ibada nyingine sasa ni mtaani, kila kinachokutokea, imma utamwabudu Mungu au utamuasi. Kila kinachotokea huko mtaani, msiba, kifo, nani, harusi, kutafuta riziki za aina zote, imma utamwabudu Allah huko mtaani au utamuasi Allah. Lakini kuna nembo tano ambazo ni za ibada. Hizi nembo tano, nguzo tano, ziko kwa mpango maalum, zikagawanyika namna hiyo ibada. Fungu la kwanza, nguzo tano za Uislamu zina mpango maalum. Fungu la pili, muamala wote mtaani, ndio wote huu, nguzo tano hizi na hizi zote za mtaani ndio zinazokusanya dini. Dini yetu inapatikana hapo. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika taratibu zote za Uislamu ni hizo. Tuko pamoja? Tuko vizuri eh? Haya. Haya, twende kwenye nguzo tano za Uislamu. Akaziweka nguzo tano za Uislamu, kila nguzo moja ina lengo maalum. Lengo la kila nguzo moja ni hili. Kwanza, utafute rehma za Allah. Kwanza ujisogeze kwake Allah. Unapomuitikia ule mwito wa hiyo nguzo, unajisogeza kwa Allah ili upate rehma zake. Sawa sawa? Akupe taufiki kwenye kufanya mambo vizuri, ili ujichaji wewe, upate chaji ya kufanyia ibada hizo za nje, uwe na nguvu ya kufanyia hizo ibada za nje. Unapoingia kwenye nguzo moja ya Uislamu, unabeba vitu hivyo na kwenda kwenye nguzo hii, na muitikia Allah ameniita kwenye hii, najisogeza kwake ya Rabbi. Halafu nikishajisogeza mimi nitapata chaji. Nikipata chaji ile, nakuwa na nguvu sasa ya kutekeleza ibada mtaani. Tuko pamoja? Mfano, nguzo ya kwanza ya Uislamu, shahada mbili, ndivyo sivyo? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nimeingia kwenye Uislamu mimi wote, nataka kuingia wote, na shahadia, natoa shahada yangu, nashuhudia manake kwenye akili yangu na moyo wangu, nasema kwenye ulimi wangu yale yaliyomo ndani ya moyo ni kwamba nashahadia hapana anayestahili kutumikiwa ila Allah. Ndio maana ashhadu an la ilaha illa Allah, ndivyo sivyo? Mimi nashahadia hakuna anayestahili kuabudiwa ila Allah. Unaulizwa kweli? Kabisa kabisa kabisa. Haya, tukusikie na la pili, utamwabudu vipi Allah? Nashahadia vile vile, natoa ushuhuda kwamba nimekubali mimi ndani ya moyo wangu na ninasema Muhammad Rasulullah, Muhammad ndiye mtume wa Allah aliyetumwa kwangu kunifundisha mimi. Ni kweli umekubali maneno? Ni kweli, ndivyo nitakavyoishi mimi. Utaishi hivyo? Ndiyo, nitaishi hivyo. Ndio maana ya shahada hiyo. Jamani, tuko pamoja? Hiyo ndio maana ya shahada. Sasa kila mmoja vile akishahadia, hebu afikirie ndani ya akili, kama Mungu angekuwa anakuuliza ni kweli hayo uliyoyatamka? Manake lazima useme ni kweli, ndivyo sivyo? Ni kweli nitakuabudu peke yako ya Rabbi. Ni kweli Muhammad ndiye Rasulullah uliyemleta kunifundisha mimi. Ni kweli kabisa. Akwambia haya, ingia mtaani. Sasa uishi kama Muhammad anavyo, Muhammadur Rasulullah. Haya, unaelewa anachokufundisha mtume? Ndio naelewa. Utaishi hivyo? Ndivyo. Unaingia mtaani bwana. Ulipoanza kuingia mtaani, umebeba chaji ya kutamka shahada. Wewe ndiye uliyeniumba, nitakuitikia peke yako, nitakuabudu peke yako, na mimi nitamfuata mtume anifundishe kila kitu. Haya, ingia mtaani. Muamala wa kila siku sasa. Unatakiwa uwe mkweli, ndio kubeba amana ile. Amana moja ni kuwa mkweli katika maisha yako. Umekubali? Ndiyo, nimekubali. Halafu ukikubali, kule kukubali kwako ndio manake wewe unabeba nguvu.
Na zinalipa. Jamani, ukweli unalipa. Vijana, ukweli unalipa. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na kukumbusheni, yani ukivishika vitu hivi vinalipa. Kuwa mkweli, uwe mwaminifu. Unaposema uaminifu, hiyo amana na ukweli, unaona kama vitu vinafanana. Ukweli unakuja kwenye maneno, mazungumzo. Uaminifu, zinapowekwa amana kwako unarudisha. Umekopeshwa utalipa. Unajali heshima za watu kama zilivyokabidhiwa kwako, ndio uaminifu huo. Ukweli na uaminifu, subra, sawa sawa, ndio sawa sawa, eh? Ushauri kwa waliokuzidi kielimu na kiakili na nini na umri, sawa sawa, eh? Na kujituma. Vitu vitano hivi: kujituma, kila siku ujitume, i'malu, fanyeni kazi. Mungu anatuambia hivyo, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Allah ataiona kazi yenu na mtume wake, walmuminun, na waumini wataiona kazi yenu. Fanyeni kazi, i'malu ala Dauda shukra, fanyeni kazi kuonyesha shukurani ya neema mlizopewa. Vinalipa hivi vitu. Ukiwa mkweli katika shughuli zako zote za maisha, ukweli unalipa. Na kinyume chake, ukiwa muongo utafilisika tu, watu watakukimbia. Ukiwa mwaminifu, amana zinapoletwa kwako zikawa zinafanyiwa kazi kisawasawa, uaminifu unalipa. Ukiwa na subra katika kufikia mambo, uwe na uvumilivu, sio leo nataka matunda kesho tu. Vijana wamekuwa hivyo siku hizi. Subra inalipa. Kutafuta ushauri kwa waliokuzidi kunalipa. Na kingine, kujituma. Sharti ujitume, ufanye shughuli, uwe mbunifu na ufanye. Hivi vitu vinalipa na vinapotea leo. Vijana leo wamepoteza hiyo. Na sijui tumerithishwa mpaka tukarithi, wazazi sijui tumewarithisha vibaya mpaka wamerithi vijana. Kwenda wamerithi mambo. Yaani leo dunia imeharibika, watu wanataka hela tu kwa namna yote, hela tu, hela tu, hela tu, hela tu, hela vyovyote, hela tu. Taratibu zinafuatwa, lakini za hela hapana, hela tu. Pengine kuna vitu fulani fulani viliambukiza huko nyuma kidogo. Unajua nyuma kidogo huko, pengine kijana akimwambia babake nimepata kazi sehemu fulani, mshahara akiutaja ukionekana mdogo, sasa mshahara huo kweli utajikomboa kweli? Basi akianza kumwambia lakini kuna marupurupu kidogo kwa vipi yani? Iko namna unaweza ukafanya hivi kidogo. Labda kwa hivyo. Haya marupurupu lakini yanapatikana patikanaje mpaka umemridhia umemwambia labda kwa hivyo? Haya marupurupu unayapata pata vipi? Mbona mzazi huulizi hivyo? Huyu amekabidhiwa kituo cha mafuta, huyu mshahara wake ni huu, marupurupu kwenye kituo cha mafuta yanakujaje? Lakini labda kwa hivyo. Huyu atataka hela kwa vyovyote. Imekwenda mpaka tumeambukizwa mpaka imekuwa watu sasa kila mmoja apate vyovyote tu. Jamani, tumekosea hapo, sipo. Amana imepotea. Ikipotea amana hamna maendeleo. Hailipi. Khiana hailipi. Vijana, rudini kuwa waaminifu, kuweni wa kweli, kuweni na subra katika kuliendea jambo. Siku mbili tatu tu ameacha kazi hii anatafuta nyingine, ameacha ile anashika nyingine, ameacha ile anashika nyingine. Nini? Mbona hakuna subra? Siku zote mgeni tu wewe. Amehama hapa, amekimbilia hapa, amehama hapa, amekwenda hapa, amehama hapa. Unakwenda wapi? Hivyo vitano nimevitaja, vimekaa kichwani. Ukweli, uaminifu, subra, kujituma, kutaka ushauri. Sawa sawa, vinalipa hivyo. Tusiende kijanja janja tu, tunaharibu. Sasa umekwisha toa shahada, unataka kumtumikia Allah. Haya, Muhammad ndio Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wa sallam amefundisha ukweli. Wewe umeshakopa kwa mtu, unatakiwa ulipe, ndivyo sivyo? Usimfanyie nani, Mmepatana siku ya kulipa, labda ukitatizika umwambie ukweli umetatizika. Usimzungushe. Unamzungusha. Bwana, mbona sijakuona bwana, hata uniambii chochote? Ah, nimepata safari bwana ya ghafla tu. Umekwenda wapi? Niko Arusha. Uko Arusha eh? Sasa utarudi lini? Nikirudi tunakwambia nakupatia, manake nimekuja kwenye mishe mishe fulani hapa, nikirudi itakuwa ile pesa imepatikana nakupatia. Mishe mishe eh. Kumbe jamaa wakati akisema hizo mishe mishe, yeye anamuona yule pale. Ananiambia uko Arusha huyu. Uko Arusha ndio, utarudi lini? Siku mbili hizi hizi. Haya bwana. Anakata simu, anakufuata taratibu, anajificha ficha mpaka anakufikia. Umemdanganya. Unamgusa bega. Salamu aleikum, uko Arusha hapa bwana? Ah, jamaa yangu utaniwi bwana. Uongo wa kwanza na uongo wa pili. Unanitania wakati mimi nakwambia maneno ya kweli na kudai, unaniambia uko Arusha, ukirudi mishemishe. Ndio mishemishe gani sasa hivi? Manake khiana hiyo sasa. Ndivyo sivyo? Hailipi hiyo. Kama alikuwa anaweza kukopesha mzigo akukopeshi tena huyu, ukisharudisha ule basi. Na ukiwa ukurudisha ndio mahari hiyo. Mahari inatolewa mara hii. Nimeeleweka au sikueleweka? Mwanamke mahari unampa mara ngapi? Kama hutorudisha hiyo mahari hiyo usimsogelee tena. Ushapoteza hapo. Tuwe makini. Sasa pale ulipomdanganya na wewe umesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mbona umekuwa muongo hivi wewe? Shahada yako haikusuti? Tuko vizuri? Shahada uliyoishahadia haikusuti. Mtume anakemea uongo, Allah naye anakemea, bali anataka uishi na watu wa kweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin. Nyinyi mlioamini mcheni Allah na kuishi pia muwe na watu wa kweli. Wa kweli, ukweli unalipa. Haya, umekwisha kuwa muongo. Kingine, uongo huu utapanuka. Mume atamdanganya mke, mke anamdanganya mume, baba anamdanganya mtoto, mtoto anamdanganya mzazi naye kwa ujumla wake anamdanganya baba na mama. Watu wote wanaishi kiuongo uongo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhamdulillah, alhamdulillah, yahdikumullah wa balakum. Mtume alimkemea mama aliyekuwa amemuita mtoto wake, akamwambia njoo njoo njoo. Mtoto alikuwa anakimbia, njoo uchukue. Akamwambia kuna kitu chochote unachotaka kumpa? Ah, nilikuwa nataka aje tu. Akasema dhambi hiyo, sharti umpe kitu, umemdanganya. Maana ya kumwambia maneno yale, maanake unamfundisha uongo. Akija alafu huna cha kumpa, siku nyingine utakamwambia njoo uchukue, haji, anajua muongo tu, unamdanganya. Lakini uwe na kitu kweli, njoo uchukue, ukampa kweli, alafu umfanyie hicho unachotaka kumfanyia. Lakini njoo uchukue tu, akija umemkamata, hamna kitu, nilikuwa nataka akaoge tu, alikuwa anakimbia huyo. Ah, siku nyingine ukimwambia njoo uchukue, haji. Umeshakuwa muongo na umemfundisha yeye uongo. Tuwe wa kweli, ukweli unalipa. Kwa hiyo wazazi watadanganyana. Mtu ameomba kazi anakwenda ni muongo tayari, ameingia kazini amekubali mikataba hatekelezi, muongo na khiana kabisa, hamna uaminifu. Maana ya shahada hapo haipo. Tuko vizuri hapo? Shahada haipo. Nguzo ulioingia ya Uislamu haionekani mtaani. Uislamu mtaani haupo, maana ya shahada haipo. Na kabla sijakwenda nguzo ya pili, nataka niwasomee kitu kikae kichwani. Ikiwa muda umekwisha, somo linaweza likaendelea, lakini hivi tulivyovisoma viwe vimekaa kichwani. Hebu niwasomee kitu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim, ameisimulia Abu Huraira. Nataka niseme nini kwenye hili? Zisipokuwa sahihi ibada hizi za mtaani, hizi za mtaani za muamala hizi, kama hazitokuwa sahihi hizi ibada hizi za nguzo tano za Uislamu, hata maana zitakuwa hazina. Utashangaa, hazitoleta maana yoyote nguzo hizi tano.
Utakuwa umefanya nyingi alafu hazikuwa na maana yote, kwa sababu umefeli mtaani. Umefeli mtaani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliita akasema, atadruna manil muflis, mnamjua mtu aliyefilisika? Maswahaba wakasema, almuflisu man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliyefilisika ni yule ambaye pesa hana ya kununulia mzigo na mzigo aliokuwa nao umekwisha. Huyu muflis hana kitu. Mtume akasema hapana, almuflisu min ummati, muflisi katika ummati wangu, man yati yawm alqiyamati bisalatin, ni yule atakayekuja siku ya kiyama akiwa ameleta swala, ameziswali, wasiyamin, anayo na saumu yake, wa zakatin, na zaka yake ametoa vizuri. Manake nguzo tano za Uislamu hizo amezifanya vizuri hizo. Anapokuja wayati waqad shatama hadha, anakuja amemtukana huyu, kamtukana mtu, swala zake zipo nyingi, amemtukana mtu. Wakadhafa hadha, amemzushia kitu, skendo ameizusha kwa mtu fulani. Wadharaba hadha, amempiga huyu. Wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu. Wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Yani wote wadeni hawa, lakini amekuja na ibada zake zinaonekana. Fayuta hadha min hasanati, atapewa huyu katika mema yake aliyoyafanya. Wa hadha min hasanati, na huyu naye atapewa katika mema yake. Manake wa hadha min hasanati wa hadha min hasanati, sawa sawa. Fa in faniyat hasanatuhu, kama mema yake yatakuwa yamekwisha, kabla an yuqda ma alayhi, kabla deni lile analodaiwa halijalipwa, halijakamilika, wako wengine wanamdai, kutachukuliwa sasa min sayiatihim, yatabebwa katika mabaya yao wale yaliyobakia yamekuja, tutrahu alaihi, yale yote atabandikwa nayo yeye, thumma yutrahu fi nnar, kisha huyu mtu anatumbukizwa motoni. Hadithi hii ndio inonipa ujasiri wa kusema hizi ibada za nguzo tano hizi zitakosa maana kabisa kama mtu atafeli kwenye ibada za mtaani. Sasa hebu angalia leo ni kiasi gani mtaani tunafeli, na huku mtu mpaka unapata uoga, mtu anaswali swala tano. Siku nyingine unapigiwa simu, mmoja anamshtaki mwenzie katika ndoa, hivi anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Ah, kweli? Mpaka unauliza anaswali, unaambiwa swala tano. Ah, swala tano hizi na dhuluma hii. Basi zinazungumzwa dhuluma, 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 mpaka mwisho unasema ndoa hii kwa maelezo ya mtu huyu haiwezi kuhukumika, nimpate na huyu. Sasa kama yuko mbali huwezi kuwaweka pamoja, weka loud speaker niwaulize mmoja baada ya mwingine. Wameweka loud speaker, sasa wote wapo. E bwana, umesikia maneno aliyosema mwenzako? Anasema nimeyasikia yote, ila mimi nilikuwa sijapata fursa ya kusema, ndio nimekupa fursa ya kusema hii. Na mwenyewe yupo hapo. Huyu alinifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, akanusha. Eti bibi, ni kweli nawe umefanya hivi? Ah, kweli. Ah, makubwa kushinda ya yule aliyokuwa amemshtakia. Mbona ulikuwa umeona umedhulumiwa kweli, alafu kumbe mna uongo mwingi umemzushia mwenzio. Maana ile ya shahada haipo. Watu vipi? Tuko vizuri? Yaani ujasiri wa kusema kwamba watu wakifeli huku hizi nguzo tano zinakuwa hazina maana. Swala tano wote wanaswali, lakini wana vitu vya namna hii, nyumba itakuwepo kweli? Na siku ya kiyama mtakwenda kusemaje? Sasa mwanamume pengine alikuwa hasemi, hashtaki, amekuja kushtakiwa yeye baada ya kuwa amefanya kitu fulani. Mambo yamemzidi kimo, akaona anyamaze tu. Sasa amejinyamazia kimya tu, amechoka. Hajatoa talaka lakini amechoka, yuko kimya. Yeye kinachopatikana chakula, amepeleka chakula alafu amsemeshi chochote, hana hamu naye tena. Alafu kwa taarifa yenu niwaambie kitu, vijana hasa na walenga. Vijana leo unasikia kila mchawi sijui kila mganga hafanyi dawa yake mpaka atangaze nguvu za kiume. Mnazo habari hizo au hamna? Kila mganga hana uganga mpaka na nguvu za kiume na nguvu za kiume. Hizi nguvu za kiume unafikiri mpaka watu wote hawana nguvu za kiume kuna nini? Wakati mwingine sio hawana nguvu za kiume kweli, kuvurugwa tu.
Mtu amevurugwa. Wakati mwingine kina mama wamewavuruga waume zao, vuruga kweli kweli. Jamaa akifika nyumbani kavurugwa kweli, ana hamu ya mwanamke. Hata akimuona anamuona kama ndugu yake, hata ndugu yake pia siye, ndugu yake pia anampenda. Aona vurugu tu, nimebeba nini mimi hapa? Hata kulala pia anaogopa. Sasa kutakuwa na nguvu za kiume hapa? Jamani, turudi kwenye ibada ya kweli, turudi kwenye miamala ya kweli kweli, tuziangalie nguzo tano za Uislamu zitusogeze kwa Allah ili miamala yetu itekelezeke. Ndio dini ilipo. Kwa hiyo kuna nguvu, hizo nguvu za kiume nyingi zinapotea kwa watu kuvurugwa. Pengine mwanamume naye amemvuruga mkewe, amemvuruga mpaka akimtaka mwanamke hana hisia, na yeye anaona kumekuwa kukamatana kinguvu nguvu. Kuna nguvu zipi hapo? Hakuna nguvu zozote, ni vurugu tu. Hakuna njia ya tiba hiyo, ni kurudi kwa Mungu kweli. Watu wamemkosea Muumba, taratibu za Uislamu wa kweli zimeondoka, maana ya dini haipo. Kwa hiyo hizi nguzo tano za Uislamu zitapoteza mwelekeo pindi ikiwa mtaani watu hawakutekeleza vizuri miamala yao. Ukweli ni mmoja katika hayo ya kuonyesha nguzo ya Uislamu, shahada. Ukweli, uaminifu, utekelezaji, subra, sawa sawa, eh? Kushauriana. Vikipotea hivi shahada inatusuta. Mtume ndivyo alivyofundisha hivyo vitu, na alipovifundisha vinalipa. Naona kama muda umekimbia sana, eh? Umekimbia sana. Huu utangulizi ulikuwa ni mkubwa kuliko vinavyofuata. Allah akitupa taufiki, kesho tutakuja kuzimalizia hizi nguzo tano nne zilizobaki, kwa sababu zitakuwa nyepesi kuelezeka baada ya utangulizi huu. Kwanza, kama kuna maswali kwenye hapa nilipopita mpaka tulipofika, niulizwe. Shika pointi ya kwamba nguzo tano za Uislamu kila moja ina lengo la wewe kumuitikia Allah ili ujisogeze kwake, upate radhi zake Allah, upate nguvu na unajichaji kwa ajili ya kutekeleza mtaani vizuri. Kila nguzo moja iko hivyo. Shika hilo. Sasa kama kuna kitu hakijaeleweka niulize. Naam. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mfano, tumehimizwa kufanya miamala na watu wote duniani, ndio maisha, na tunatakiwa tufanye miamala kwa ukweli na uaminifu, si ndio eh? Ewa, na subra ipatikane kwa watu wote bila ya kujali dini. Sasa yeye maoni yake anasema tunapokuwa dini tunatofautiana kwa imani yetu, ni kwamba mtu kama haishi maisha ya kimungu, huyu manake si mtu sahihi mbele ya Mungu, hatoingia peponi. Ndio unavyosema eh? Sasa akiwa amenidhulumu mimi, akiwa amenidhulumu yeye, itakuwaje kule akhera? Au wewe ukiwa umemdhulumu? Nataka moja katika hizo. Amekudhulumu, akiwa amenidhulumu kule, yeye itakuwa hamna kitu, tangu hapo ni mtu wa motoni. Sasa inakuwaje? Jibu rahisi hilo. Si amekudhulumu ni mtu wa motoni, manake hana jema la kukupa kule, sio? Hiyo ndio wasiwasi wako uko hivyo. Je, kupunguza mzigo wa kwako kumpa yeye ipo? Hakuna. Utapunguziwa kwako, aongezwe yeye. Na ukiwa umemdhulumu yeye, je? Wewe sasa, manake wewe umepewa kibali kwani cha kumdhulumu mtu mwingine? Hujapewa kibali bwana. Hata kama mtu ni pagani, hujapewa kibali cha kumdhulumu. Na ukimdhulumu Mungu anajua namna ya kulipa, hata kama ni pagani na atakwenda motoni huko. Kwa kumdhulumu kwako yule atadai malipo akhera, akubebeshe mzigo wa kwake wewe. Na hapa hapa duniani kwa dhulma yako uliomdhulumu yeye, Allah atakuonyesha kitu. Hubarikiwi kwa dhulma. Hatuna nafasi ya kumdhulumu mtu hata kama hana dini kabisa. Uislamu haufundishi hivyo. Hiyo hadithi bado itakuwa iko pale pale. Atabeba mzigo wa kwake akubandike wewe, na utaadhibiwa na mzigo ule.
Kama utakuwa umechukua mema ya kwako umempa yeye, yatamsaidia vipi mbele ya Mungu? Anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama atamkhafifishia kwa kipindi fulani anajua, manake kuna kiwango cha kukhafifishiwa adhabu, hata kama adhabu ipo lakini imepunguzwa makali tu. Anajua mwenyewe Mungu, hiyo ni ya kwake. Sawa sawa? Kama ni Mungu atamnyoshea mambo yake hapa hapa duniani afurahi kwa sababu ya dhulma yako, atamnyoshea. Na utakuja ona siku moja wewe umepewa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mungu atulinde na shari hiyo, asitupe hizo adhabu. Kwa ujumla, shika kipengele, huna fursa ya kumdhulumu mtu. Kwa sababu gani nafundisha hii somo hili? Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapokosa muamala mtaani mzuri, hatuuonyeshi Uislamu, tutakuwa tunahubiri vipi? Muamala wetu ndio utakaowafanya watu waone Uislamu ni mzuri, sio swala zetu. Swala umeswali wewe na Mungu. Mtaani ndio unauonyesha Uislamu wewe. Uislamu ni mzuri kwa matendo yako kule. Utaona watu wanaingia kwenye Uislamu kwa sababu ya matendo yetu. Sasa tukiwa tumefanana matendo sio, utauonyesha vipi uzuri wa Uislamu? Maswahaba waliwafanya watu wakaingia kwenye Uislamu kwa matendo. Hilo ndio lengo la somo. Naam, mwingine?
Assalamu alaikum.
Alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi niko kwenye muamala wa mitaani.
Ndio.
Shekhe, hili swala linanitatiza, sijapata jibu lake.
Ndio.
Shahada tunayotoa ni moja, awe Mwarabu awe Mwafrika awe
Ndio. Sawa, sawa.
Qurani tunayosoma ni
Moja ndio. Kibla kimoja, mtume mmoja.
imamu akiwa Mwarabu sawa, akiwa Mwafrika akiwa Mhindi sawa, lakini swali muamala pale kwenye kuoa, kwa mfano mimi mwanangu nikipeleka posa kwa Abdu Abedi au kwa mtu mwingine hawezi kukubali.
Sawa. Sawa, swali.
Sasa pale kuna tatizo gani? Kwa nini sisi tusioe Waarabu na Waarabu wakaoa Wahindi na sisi tukaoa, lakini Qurani yetu ni
Hilo lipo, lakini watu wanaoleana.
Mwanza hakuna.
Kila pahali ipo. Unajua sio kukataa kwa kabila fulani tu, hata sisi kwa sisi kuna wakati mtu anaweza kuja kwangu nikasema huyu simtaki, na mwingine akaenda kwa mwingine naye akawa hamtaki. Halafu watu katika kuoa kuna vitu vya kuangalia. Tusije tukaangalia kabila tu. Kila unapooa karibu na watu ambao mnakaribiana kwa vitu fulani, ndipo ile ndoa inapopatikana utulivu, kwa sababu lengo la ndoa ni utulivu. Sasa unapokwenda kwenye culture zenu za kinani ziko tofauti sana, dini moja lakini kuna vitu tofauti katika dini. Sio masuala ya kwamba wote tunamwabudu Mungu mmoja, kitabu kimoja, lakini kuna mtu anakula muhogo, mwingine haupendi, mwingine anapenda papa aliyekaushwa, mwingine hampendi, mwingine anapenda dagaa waliokaushwa kabisa, mwingine hawapendi, mwingine nyama ataka nyama ya mifupa, mwingine anataka steki, si ndio hivyo? Vitu vya namna hii kama watu wanapishana kweli kweli, ndoa haiendi. Alionyesha comedian mmoja, au sijui ilikuwa ni mkweli yule Mkenya, mama mmoja aliolewa na mzungu. Wamependana kweli, lakini wakifika hapo kwenye vyakula, kila anachokipika yule kutoka kwao na amekiagiza, yuko huko Ulaya mwanamke, amewaagiza watu wake ameleta, akipika yule mwanamume anasema, ah bwana, leo nyumba haikaliki bwana. Na yeye ndo anapenda kweli kweli ile. Nyumba inavurugika kwa aina za vyakula tu. Nao wamekubaliana ndoa. Kama ungekuwa yeye ameolewa na mtu ambaye naye chakula kila anakipenda, nyumba ingekuwa imetulia. Kwa hiyo kuna vitu tunapishana, pengine tunaweza tukawa tunaachana kwenye hayo, tuyaangalie hayo, tukiyaweka vizuri hakuna shida kwenye hilo. Lakini unaweza ukasema sisi bwana fulani wanatukataa tu. Hapana, kuna wakati unaweza ukakataliwa na watu wa kabila zako pia kwa kupishana baadhi ya mambo tu. Na lengo la ndoa ni kupatikana utulivu. Unaweza pengine ukamtaka yule mtoto wa huyo bwana ulimtaka, ulimfikiria, ukaenda ukamuoa, ikawa hamna utulivu. Kwa nini? Alichokulia, je, chakula alichokulia wewe sicho unachokula. Na unamwambia mimi ndio mume. Sasa inakuwaje sasa? Wewe ndio mume vipi? Unapenda Blue Band, hapendi, anakuambia mimi nataka kitu kingine. Mimi sitaki hicho. Sasa inakuwaje? Au hatupishani kwenye vyakula bwana? Napishana kweli kweli. Sawa eh? Na halafu kuna na tabia nyingine ya tabia za watu tu na maisha yao. Kitu usichokipenda, mafundisho ya Mtume yako hivi, wewe ukipende lakini usitie dosari.
Usikosoe, watu wengine wanakipenda, si ndio? Nyamaza kimya, wewe ukula basi. Mtume alikuwa hakukipenda kitu asemi, watu wengine ili waendelee kula. Mpaka walipokula kenge wakamuona Mtume hali, mpaka wenyewe wakauliza, ya Rasulullah, haramu kenge huyu? Akasema hapana. Mbona huli? Mi watu wa kwangu tu hawapendi kule nyumbani. Kwa hiyo manake hakusema mna kenge bwana, mnakula kenge. Waache wale kenge, wewe umpendi. Sasa kuna watu tabia nyingine, nyinyi na nyinyi mmezidi sana vitu vyetu vyenu hivyo bwana, anaponda. Sasa utamnyongesha yule ambaye vile vitu alikuwa anavipenda wewe uvipendi. Sawa? Pengine kwake ni chakula adhimu, wewe unakiponda na ni halali. Itakuwaje? Jamani, ukifikiria kwa uhakika, samaki kwa mfano ametoka baharini, yuko freshi, alafu aanikwe, awekwe chumvi mpaka awe mkavu. Ukimfikiria kwa akili akili unaona huyu samaki gani tena amekuwa huyu? Kumbe yule ndo amefanywa amekuwa mzuri kweli. Mtu anakuambia nini papa huyu? Ala, amefanywaje? Ameanikwa mpaka ndio amekuwa mzuri kweli kweli, anapendwa watu. Sasa wewe unamponda wale, unafikiri atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Nyama gani mmekausha midude imekuwa? Akamwambia wewe vipi wewe? Shamba nini? Basi mtagombana bure. Nafikiri iweke vizuri hapo, tutakwenda vizuri tu. Naam, nyingine kwa kumalizia.
Shekhe, Allah kuhifadhi.
Amina rabbi sote.
Mimi nataka nitambue au unielekeze katika ile hadithi uliosoma mwisho inazungumzia watu muflis. Kuna ndugu zetu tokea hapa nyuma, sina hakika kama bado wapo nchi yetu, sisi tuliona kama makhawarij kundi fulani walijiita maikhiwa na majina mengi mengi. Wale walijihusisha kuchukua waliita ngawira, kama ngawira kitu kama hicho, wakichukua mali za wasiokuwa Waislamu, iwe kwa kukaba, kunyang'anya njiani, ama kwa namna yote, kama mfanyabiashara wameamiliana akamdhulumu, wakafikia mahala baadhi ya Waislamu ambao hatukuwa katika mlengo wao wakatuingiza katika makundi ya wanafiki, ikaonekana sasa hawa pia wanatakiwa kuuawa na wachukue haki.
Swali liko wapi? Endelea.
Swali langu, walipata wapi dalili? Dalili ipi walikuwa wakiitumia? Kwa sababu walikuwa na wanawachuoni wao, wana wasomi wao. Kama wewe unafahamu, kwa sababu ni shekhe, walitumia
Nimeshakuelewa. Walitumia dalili wapi, walitoka wapi? Mimi kabla ya kujibu hilo swali, ndugu yetu amezungumza kwa urefu sana kwamba kulipita kipindi fulani watu wakalijitokeza wakawa kama wamehalalisha kudhulumu mali za watu wengine wakisingizia wako katika jihadi. Sawa? Manake lengo walikuwa wanasema jihadi. Wamehalalisha mali za watu kwa jihadi. Swali lake likawa, ndugu yetu anasema wamepata wapi dalili hii, wamehalalisha wapi vitu hivi? Ilikuwa hii wangeulizwa wao badala ya mimi, lakini kwa kuwa hukuwauliza wao, nitakupa hoja ya akili tu. Kwani Ibilisi alipata wapi dalili ya kuwa yeye ni mbora kuliko Adamu? Aliipata wapi? Vile akisema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mi bora kuliko huyu, siwezi kumsujudia kwa sababu mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Huu bora huu aliyekuwa ameumba ndiye anayejua au yeye ndo anayejua? Aliyeumba ndiye anayejua. Anakuambia msujudie, unasema mimi bora kuliko yeye. Aliipata wapi Ibilisi dalili hiyo? Si jeuri tu. Sasa kama jeuri, jamaa walikuwa na jeuri tu. Lakini hukuwauliza wewe, umeniuliza mimi. Sasa mmekupa hoja ya akili. Kwa sababu Allah kwenye hoja ya kweli anasema waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Pambaneni, piganeni katika njia ya Allah kuwapiga wale ambao wanakupigeni. Ndio Mungu alivyoanza hiyo, kabla zikija hizo nyingine zote msingi ni hapa, waliokupigeni, wala msifanye uadui, hakika Allah hapendi uadui. Haya, wameipata wapi hoja? Si jeuri tu. Walikuwa wanafanya jeuri, lakini hukupata fursa ya kuwauliza Ibilisi alipata wapi dalili ya kwamba yeye ni bora kuliko. Umenipata vizuri? Nimekujibu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Na kesho tena, sio? Insha Allah.